Na mtazamaji, na kwenye taarifa nyingine ya kusikitisha ni kuwa mwanamume wa umri wa miaka 70 anadaiwa kumuua babake wa miaka 100 na mamake kabla ya kujaribu kujitoa uhai katika kaunti ya Makueni. John Ndingu Ndivo ambaye yuko katika hali mahututi hospitalini anadaiwa kuwashambulia wazazi wake na kuwakatakata kwa panga kufuatia mzozo wa shamba.
Wingu la simanzi limegubika kijiji kidogo cha Muiu katika eneo la Kiimakiu, kaunti ya Makueni. Inadaiwa kwamba John Ndingu Ndivo alimshambulia kwa panga babake alipokuwa jikoni kabla ya kumfuata unyo unyo mamake aliyejaribu kutorokea shambani baada ya kushuhudia kisa hicho na kumkatakata.
Wakati wa kitendo hiki nilikuwa nyumbani mwendo wa saa 12:30, nikaona brother yangu akiwa amejami na panga akiwa anakimbizana na mama. Sasa kumjaribu kumshika akanigeukia akiwa na panga, na mimi nikakimbia nikiwa napika duru.
Ndivo anadaiwa kujidunga kisu mara kadhaa tumboni na hata kujaribu kujikata shingo baada ya kutekeleza kisa hicho.
Akachukua kisu akajikata shingo yake na akakimbia. Saa hiyo nao mimi nikakimbia nikaanza kupika nini? Kupika duru. Sasa watu wa majirani wakaingia wakajua ni nini kiliendelea kwa hii boma yetu.
Maafisa wa polisi waliofika mahali hapo walimpeleka hospitalini. Familia yake inasema Ndivo hakufurahishwa na uamuzi wa babake wa kuuza kipande cha ardhi yao ya jadi na kuwagawia wanawe 7 pesa ambazo zingetokana na uuzaji huo.
Brother yangu ni msoso ya ardhi ya baba na mwanawe. Ilikuwa tu hivyo tu.
So shida ilikuwa nini ya ardhi?
Shida ilikuwa ya ardhi, ndio alikuwa anataka angawie wasichana wake kila mtu eka eka. Na huyu brother yangu alikuwa anapinga hii kitu.
Kwa maoni ya Ndivo, ni watoto wa kiume 5 pekee waliostahili kugawiwa pesa hizo. Kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Mukaa, Jacinta Mwarania, alisema Ndivo anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Machakos Level 6 huku uchunguzi kuhusiana na kisa hicho ukianzishwa. Beatrice Gatonye-Ngetich, Darubini ya Channel 1.